Nitoe rai kwa wakandarasi na wazabuni, mhakikishe kuwa mnatekeleza mikataba hii kwa ubora unaotakiwa, mmalize kazi zilizopangwa kwa wakati na mzingatie weledi na mtekeleze mikataba hii ili kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambayo kwa hakika amekusudia kumtua mama ndoo kichwani, na ndivyo tunavyoona kila siku inavyokwenda, miradi ni mingi inazinduliwa katika taasisi zinazofanya kazi Tabora vizuri sana, zinatupa heshima, ni pamoja na RUWASA. Kwa hivyo wakiona tu kuna dalili za kutaka kuwavunjia heshima, watasitisha mkataba, na wameshafanya na mmesikia katika taarifa zao, na wameshawatoza na faini ya ucheleweshaji. Kwa hivyo katika mikataba hii na mingine ambayo inaendelea, sitapenda kusikia excuse au udhuru wowote, kisingizio chochote.
Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA mkoa wa Tabora, katika kipindi cha miaka miwili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumesaini mikataba 34 inayotekeleza jumla ya miradi 40 yenye thamani ya shilingi bilioni 54.8. Miradi hii imehusisha kupitia programu za P4R, tulikuwa na programu ya PBR ambayo sasa muda wake ulishaisha, lakini tunayo programu ya kupitia mfuko wa maji wa taifa na programu ya Uviko. Sehemu kubwa ya mikataba hii ilisainiwa mbele yako na baadhi ya mikataba mingine ilisainiwa na mkurugenzi mkuu kwa niaba ya RUWASA mkoa wa Tabora. Ile mikataba yote ambayo ilikuwa inazidi kwa kipindi kile zaidi ya bilioni 1 yote ilisainiwa makao makuu na mkurugenzi mkuu. Iliyokuwa chini ndio ile ambayo kwa kipindi cha nyuma uliweza kuishuhudia wakati tukiweka. Utekelezaji wa miradi hii utawezesha kunufaisha jumla ya wananchi 452,746 ambao watategemea kupata huduma ya maji safi na salama vijijini, na ongezeko hilo litakuwa ni 14%.
Tunachukua fursa hii pia kukuahidi na kuahidi serikali kwamba kwa kuaminiwa kwetu na sisi tunaenda kutekeleza majukumu yetu sambamba na mikataba tuliyoisaini, na tunawahakikishia kwamba kazi hizo tunaenda kuzitekeleza kwa weledi na kwa muda mwafaka ili malengo ya serikali yaweze kufikiwa mapema na kuona wananchi wake wanapata huduma mapema.